Baadhi ambavyo mmeshavisoma.
Ndiyo, tumesoma elimu ya dunia ambapo tunaona kama navyosema kwamba tunasoma masomo ya filosofia. Kwa hiyo tumeshawaona wale waasisi wa filosofia. Manake tunaposoma masuala ya filosofia, manake tunajaribu kuona namna ya kuweza kufikiri. Tunajaribu kuona wanafilosofia wa kwanza kama kina Thales, kina Socrates, kina Plato, kina Aristotle. Hao wote moja kwa moja tunawasoma vizuri na kupitia elimu yao, elimu hiyo ya dunia, basi tunaweza kuona kabisa kwamba wenyewe walikuwa na elimu ambayo mpaka leo hii tunaitumia, kwa sababu kuna mwanafilosofia kama Socrates. Hiyo Socrates anasema vitu vyote vilitoka kwenye chanzo kimoja. Sasa kwamba tukiona kwamba kila kitu kitoka kwenye chanzo kimoja, tunamuona Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sasa ndiyo tunayemuona ni moja, kwamba yeye ndo aliyeumba vitu vyote. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba hiyo elimu yao moja kwa moja inatumika mpaka leo, kwamba tunaona Plato yeye alisema kwamba chanzo cha vitu vyote kinatoka kwenye chanzo kimoja, ambapo tunamuona Mungu. Mungu ndiye ametuumba sisi na vitu vyote ambavyo tunaviona.
Okay, nashukuru kwa hayo yote. Je, unawaambia nini wanafunzi wengine ambao wapo Minaki?
Anashukuru, hilo ni swali zuri sana. Ni swali zuri ambapo basi linaweza kutoa majibu mazuri na malengo mazuri. Moja kwa moja kwa mwanafunzi yoyote ambaye yupo Minaki, moja kwa moja inabidi afahamu na atambue yuko Minaki kwa lengo gani na nini anataka apate pale atakapomaliza. Minaki kwa yenyewe ni shule nzuri ambayo inatoa nafasi ya mtu mwenyewe kuweza kujitambua. Hivyo basi kama mwanafunzi inatakiwa ajitambue yeye mwenyewe aweze kufahamu shuleni amekuja kufanya nini, amekuja kwa ajili ya kusoma. Hiyo ndio lio lengo kubwa. Lakini tofauti na kusoma, kitu cha kwanza kabisa natakiwa amtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayesaidia hayo yote, kwamba anatupatia akili sisi tuweze kuelewa, kufahamu vile vyo ambavyo tunasoma.
Okay, na swali la mwisho.